Malengo makubwa ambayo Huseini ameuawa kwa ajili yake wakati wake ilikuwa ni kumtetea mwanadamu, ilikuwa ni kumtetea mtu, ilikuwa ni kuhakikisha watu wanakaa katika salama na amani. Na mimi naamini ya kwamba damu salama ni kitu muhimu kwa ajili ya mwanadamu, ni muhimu kwa ajili ya mtu. Kwa hivyo ni kumwenzi vizuri al-Imam al-Husaini kwa tukio kama hili, pamoja na mengine mengi ambayo Hussein amekufa kwa ajili yake, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya umoja, kwa ajili ya mshikamano, lakini moja vile vile ni hili jambo la mwanadamu. Kwa hivyo niwaombe Watanzania wenzangu wajitokeze kwa ajili ya kupata damu salama ambayo ni kumuokoa mwanadamu.
Sasa hivi kuna maeneo mbalimbali ambayo yanahitajika damu, hususan katika maeneo mfano wa Kisarawe, katika hospitali ya wazazi kuna maombi makubwa ya mahitajio ya damu. Kwa hiyo sisi kama waumini tumeona kwamba tufanye zoezi hili la kibinadamu la kuweza kutoa damu hii na kuweza kuwachangia wenzetu ambao wana mahitaji. Kwa hiyo na sisi wito wetu msikiti huu wa Ghadir na taasisi hii ni kwa Waislamu wote kuweza kushiriki katika mambo haya ya kijamii, mambo haya ya kibinadamu pale ambapo yanapotokea na panapokuwa na uhitajio ambao wanahitajika Waislamu au waumini kufanya zoezi hili katika sehemu yoyote ile.
Umuhimu wa damu unajulikana kwa kila mtu. Kuna watu wanatoka, wanapita barabarani, wanapata ajali, hawana ndugu. Damu kama hizi ambao watu wanajitolea, basi kwa kweli zinaokoa maisha ya wale majeruhi na wale ambao wengi ni walio wahitaji. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Na muendelee kuwa na moyo huo huo, na wengine wajitokeze kusaidia hili. Hili sio la wahudumu wa afya tu, wa madaktari sijui nani, hii wote tunahitaji damu.